Hello, karibu sana katika chaneli yangu ya YouTube. Muda mrefu sijaposti, lakini leo ni siku nyingine tena tunakutana pamoja. Leo nipo mitaa ya Kariakoo hapa na naendesha kutokea Kariakoo hapa kuelekea mpaka airport. Naamini utaenjoy hii video. Kumbuka kusubscribe katika chaneli yangu. Hapa tunapoanza hapa ni Kariakoo hapa Msimbazi kabisa hapa. Hapa ni Msimbazi, naona mitaa saizi ya mjini inabadilika badilika, kuna ujenzi mwingi unafanyika, lakini hapa ni Msimbazi. Kama mtu hajaja muda mrefu anaweza akaona kumebadilika kidogo, kuna ujenzi unaendelea. Leo ni Jumapili, Jumapili watu wanakuwa sio wengi sana, tofauti na katikati ya wiki. Ukipita hapa katikati ya wiki hapa hata kupita na gari ni shida sana, na ni tabu sana. Hiki ni kituo cha mwendokasi cha Msimbazi B, na kushoto hapo ndio Msimbazi polisi hapa. Kwa mtu ambaye hajawahi kufika Dar es Salaam, hapa ndio Kariakoo kwenyewe hapa. Ni vurugu ni nyingi sana, watu wanakaa paka njiani. Hapa ni mataa, hapo tumepita ni mataa ya Uhuru. Kulia hapo ni mwendokasi, ni kituo cha mwendokasi Kamata. Hii yote mitaa Kamata, ambapo kuna kulia kwako kuna kituo cha mwendokasi ambapo hilo lori linatoka. Then kinachofuatia ni kituo cha station ya treni, station ya treni Kamata. Sasa hivi uzuri, sasa hivi treni zitakuwa zinaanzia kule kwenye SGR. Sasa hizi kutokana na SGR sasa hizi treni zitakuwa zinaanzia kule Magufuli, lakini sasa hizi treni ya zamani ndio inaanzia hapa kuna nani hapa Kamata, lakini treni mpya hii ya kisasa SGR yenyewe inaanzia kule Posta station kabisa kule pale karibu na Central Police pale. Hii juu ni treni, ni barabara ya treni ya mwendokasi hiyo juu. Hapana.
Hiyo moja ina laba hiyo.
Hapana, ina nani vizuri tu.
Weke tu.
Siku nyingine. Haya, ina shida.
Hapa ni Kamata. Kama unavyoona ujenzi unaendelea, ujenzi wa mwendokasi hapa. Ujenzi wa mwendokasi unaendelea na sasa hivi unakaribia kukamilika kwa sababu kwa kiasi kikubwa karibia mimi ninavyoona karibia 70% sasa hizi barabara hii inavyoenda. Kwa sasa hizi wakazi wa Gongo la Mboto wapi itakuwa kwao itakuwa rahisi sana kwa hii njia kupita hii njia. Haya ni maeneo ya Chang'ombe. Hapo tunapoenda kupita sasa, tunapoenda kupanda daraja hili ni daraja la Chang'ombe, daraja la juu hili. Daraja la juu la Chang'ombe hili. Hello, karibu sana katika chaneli yangu ya YouTube. Muda mrefu sijaposti, lakini leo ni siku nyingine tena tunakutana pamoja. Leo nipo mitaa ya Kariakoo hapa na naendesha kutokea Kariakoo hapa kuelekea mpaka airport. Naamini utaenjoy hii video. Kumbuka kusubscribe katika chaneli yangu. Hapa tunapoanza hapa ni Kariakoo hapa Msimbazi kabisa hapa. Hapa ni Msimbazi, naona mitaa saizi ya mjini inabadilika badilika, kuna ujenzi mwingi unafanyika, lakini hapa ni Msimbazi. Kama mtu hajaja muda mrefu anaweza akaona kumebadilika kidogo, kuna ujenzi unaendelea. Leo ni Jumapili, Jumapili watu wanakuwa sio wengi sana, tofauti na katikati ya wiki. Ukipita hapa katikati ya wiki hapa hata kupita na gari ni shida sana, yaani ni tabu sana. Hiki ni kituo cha mwendokasi cha Msimbazi B, na kushoto hapo ndio Msimbazi polisi hapa. Kwa mtu ambaye hajawahi kufika Dar es Salaam, hapa ndio Kariakoo kwenyewe hapa. Ni vurugu ni nyingi sana, watu wanakaa mpaka njiani. Hapa ni mataa, hapo tumepita ni mataa ya Uhuru. Kulia hapo ni mwendokasi, ni kituo cha mwendokasi Kamata. Hii yote mitaa Kamata ambapo kuna kulia kwako kuna kituo cha mwendokasi ambapo hilo lori linatoka. Then kinachofuatia ni kituo cha station ya treni, station ya treni Kamata. Sasa hivi uzuri, sasa hivi treni zitakuwa zinaanzia kule kwenye SGR. Sasa hizi kutokana na SGR sasa hizi treni zitakuwa zinaanzia kule Magufuli, lakini sasa hizi treni ya zamani ndio inaanzia hapa kuna nani hapa Kamata.
Lakini treni mpya hii ya kisasa SGR yenyewe inaanzia kule Posta station kabisa kule pale karibu na Central Police pale. Hii juu ni barabara ya treni ya mwendokasi hiyo juu. Hapana.
Hiyo moja haina laba hiyo.
Hapana, ina nani vizuri tu.
Weke tu.
Siku nyingine. Haya, ina shida. Aende. Hapa ni Kamata. Kama unavyoona ujenzi unaendelea, ujenzi wa mwendokasi hapa. Ujenzi wa mwendokasi unaendelea na sasa hivi unakaribia kukamilika kwa sababu kwa kiasi kikubwa karibia mimi ninavyoona karibia 70% sasa hivi barabara hii inavyoenda. Kwa sasa hizi wakazi wa Gongo la Mboto wapi itakuwa kwao itakuwa rahisi sana kwa hii njia kupita hii njia. Haya ni maeneo ya Chang'ombe. Hapo tunapoenda kupita sasa, tunapoenda kupanda daraja hili ni daraja la Chang'ombe, daraja la juu hili. Daraja la juu la Chang'ombe hili. Hiki kituo kinaitwa Tanangozi. Kituo cha Tanangozi, kituo cha siku nyingi sana hiki. Sijui zamani walikuwa wanauzaga ngozi sijui. Hii yote ni ujenzi mpya wa barabara ya mwendokasi, yote na kwa namna moja imesaidia sana hii njia kupunguza foleni katika hii njia. Japo bado katikati ya wiki kuna foleni sana kwa sababu ya ujenzi unaoendelea, lakini ikishakamilika itapunguza sana foleni.
Hiki kituo hapa ni Quality Center. Quality Center. Zamani kulikuwa kumechangamka sana kabla ili jengo hapa halijafa. Hapa kulikuwa kumechangamka sana. Lakini saizi hapa ndo hapa sasa hivi kumepooza kweli, lakini zamani kulikuwa kumechangamka sana. Miaka 2014 15. Hii ni Tazara hii. Hapa tunaenda daraja hili la Tazara la Mfugale, daraja la Mfugale. Mfugale ndo alikuwa engineer ambaye alisimamia ujenzi, alikuwa engineer alisimamia ujenzi wa hili daraja, na alikuwaga ni nafikiri zile alikuwa nani maarufu sana, engineer maarufu sana kipindi, lakini sasa ameshafariki. Na hili daraja liliitwa kwa jina lake kumwenzi yeye. Lakini maeneo haya yanajulikana zaidi kama Tazara kwa sababu ya ukiangalia upande wako kushoto hapo kuna kituo cha treni cha Tazara ambacho kinaanzia hapa mpaka Zambia. Zamani kulikuwa na foleni sana, lakini baada ya kujenga hili daraja imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza foleni yani. Hasa kwa wakazi wanaotoka mjini kwenda Gongo la Mboto au Gongo la Mboto kwenda mjini. Siku za Jumamosi na Jumapili kunakuwa hamna foleni kabisa, lakini katikati ya wiki aisee, ukiendesha Dar es Salaam ni vurugu sana. Hapa tunaianza mitaa ya Vingunguti hapa. Vingunguti, eneo la Vingunguti watu wengi wanajua maarufu sana kwa kuuza mbuzi. Mbuzi hapa ndio eneo maarufu sana kwa kuuza mbuzi Vingunguti. Kwa hii mitaa yote hii ni inakuanzia hapa. Hii ni mitaa ya Vingunguti. Na hichi sasa hivi ndio kitakuwa kituo cha mwendokasi cha Vingunguti, kitakuwa hapa. Sema kitakuwa hapa na mbele kule. Kitakuwa vyote viwili. Kwa hiyo ukipita kulia hapo, ukiingia kulia hii ndio unaingia Vingunguti, unaingia mitaa ya Vingunguti huko. Hapa ndio kituo cha daladala cha miaka yote cha Vingunguti hapa. Hapa jamaa amekula mshikaki bwana, amekula mshikaki, boda boda mishikaki. Hiki ni kituo kingine cha Vingunguti. Hapa ni kiwanda cha Pepsi. Kushoto kwako hapa ni kiwanda cha Pepsi, ndio kiwanda cha Pepsi kipo hapa cha Dar es Salaam, na ndio ofisi zao ziko hapa. Hapa tunapoelekea tunaelekea Jeti hapa. Sehemu inaitwa Jeti, maarufu sana mataa ya Jeti au Kiwalani. Tunaanza au ndio kuanza. Zamani ilikuwa ni maarufu sana Kiwalani, kulikuwa na kabla hawajabomoa kuongeza uwanja wa ndege, kulikuwa na hapa katikati tunapoona hapo kulikuwa na mitaa ya Uswahilini ya Kiwalani, ilikuwa ni mitaa ina watu wa kutosha. Na hiki kituo ni kituo cha Jeti au unaweza kusema Kiwalani. Kama ingekuwa Kiwalani bado kipindi kile maarufu ingekuwa Kiwalani. Na hii ni mwendokasi.
Na uzuri kwa kituo unaona cha kushoto kwako hapo ni kwamba watu watakuwa wanashuka katika ndege, watakuwa wanakuja na wanapandia hapa mwendo kasi. Watauconnect kutokea airport, mtu atakuwa anatoka airport anaweza kupanda mwendo kasi akaenda nao mpaka mjini kabisa. Haya ni mataa ya jeti au mataa ya wengine wanapajua mataa ya Kiwalani maarufu. Hii baada ya kujenga mwendo kasi imesaidia sana kwa kiasi fulani kupunguza foleni. Barabara sasa hizi imekuwa kubwa sana. Kushoto kwako hapo ndo airport hapo. Kushoto kwako ndo airport. Hiyo ndo airport hiyo. Hii Terminal 3 hiyo, hiyo ni Terminal 3. Na ndo hapo kulikuwa na wakazi zamani, kulikuwa na wakazi wengi sana hapo. Kulikuwa ni mji mkuu, ni kamji fulani hivi ka Kiswahili fulani kama Kiwalani, ilikuwa watu wengi sana. Kulikuwa kumechangamka sana. Na ukipita jioni hapo nilikuwa napenda hapo ukipita zamani jioni kulikuwa unakuta kuna wauza samaki fulani hivi, walikuwa wanakaa hapa kituoni Kiwalani. Hiki nako ni kituo cha mwendokasi cha airport. Kwa hiyo mtu utakuwa ukishuka kwenye ndege unaweza ukaja hapo ukapanda mwendokasi yako ukaenda zako mjini vizuri bila shida yoyote. Kwa hiyo vitakuwa viwili, kutakuwa na hiki hapa nafikiri hiki na kingine kitakuwa kule mbele. Kwa hiyo ni mtu tu mwenyewe anaangalia urahisi wake ni wapi. Hapa ndio airport. Kwa hiyo ukiingia kushoto tunaingia terminal, unakuwa unaingia terminal 1, terminal 2. Na ukiingia kulia ni terminal, ukiingia kushoto ni terminal 2. Ukienda mbele kule ndio unaingia terminal 1. Kwa hapa ndo tumefika airport. Tulianzia mjini kabisa na hapa ndio airport kwenyewe, hapa ndo maarufu kama airport.